Asubuhi ya leo ni huyu shabiki ambaye anasema jambo Patanisho. Mimi naitwa Mary Kemunto ambaye ana miaka 22, anatoka maeneo ya Ikonge, Nyamira County. Naomba mnipatanishe na bwanangu anaitwa Joseph Mogambi, ana miaka 25 na tumekuwa kwa ndoa for 5 years na tuko na mtoto mmoja. Mimi nilioleka nikiwa mdogo sana, nilikosana na mume wangu December 2024 juu alikuwa na mpango wa kando. Alisema ataweza kubadilika, so ningependa nimpe nafasi ndio tuishi kama tulivyokuwa, na amenipatia namba ya mume wake.
Do.
Ya, sasa mwanadada alikosewa na anataka kuomba msamaha jamani, ama ina namna gani? Anyway, wacha tumtafute Mary ili tusikie yasemaje, na tuone vile tunampatanisha hapa Radio Jambo.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo naomba Mary, tafadhali shika simu yetu ili tuone vile tunakupatanisha hapa Radio Jambo. Ya, na simu kwani kuna shida ya network?
Umenyamaza vipi? Umenyamaza.
Ah, ndio hiyo imeingia. Hello Mary.
Yes.
Habari gani?
Mzuri.
Naomba uzime radio kama umeweka radio hapo nyuma.
Natoka huko.
Kama inawezekana zima, hata kama umetoka, kama inawezekana zima eh.
Eh.
Haya, hebu tuambie, unasema ulikosana na bwanako kivipi?
Sasa tulikuwa na yeye 5 years hii December ndiye alianza kunichiti sasa, akaniambia ati ako na mpango wa kando. Sasa mimi nikamwamua amove on tukae na yeye ama endelee na mpango wa kando. Akaniambia atapata siku yenye ata move on.
Okay, kwa hivyo ni wewe ulimpata na mpango wa kando ama ni yeye alikuambia ana mpango wa kando?
Ni mimi nilimpata.
Ulimpata na mpango wa kando wapi?
Si hapa kwa barabara.
Kwa barabara. Walikuwa wanatembea.
Eh.
Wameshikana mikono ama walikuwa wanatembea tu?
Wanashikana mikono.
Sasa ukamwambia
Nikamwambia mimi nitaenda kwetu hadi siku yenye mnaendelea na huyu nitafute time yenye mnaachana na yeye.
Kwa hivyo hapo ndio yeye akakwambia namna gani? Akajibu namna gani?
Kwa hiyo siku akakuja nyumbani akaniambia ata move on. Mimi nikaenda kwetu.
Wewe ukaenda kwenyu, eh?
Sasa hapo ndio juzi juzi akanipigia simu akaniambia ati ame move on. Mimi nikamwambia wacha nitulie kwanza ndio nione kama narudi.
Okay, kwa hivyo sasa hivi wewe unataka kurudi na umejaribu kumpigia simu mwambie unataka kurudi ama iko namna gani?
Mimi sijampigia.
Hujampigia?
Ah ah.
Lakini unataka kurudi?
Eh.
Okay, na si ungempigia tu kama unataka kurudi, mbona umeileta hapa Patanisho?
Mimi nataka kama ame move on ndio nirudi.
Unataka? Mary,
Hey.
naomba uzime hiyo radio kwa sababu najua unajisikiza kwa radio. Wacha kujisikiza kwa radio kwa sababu ukijisikiza kwa radio kunakuwa na delay. Zima hiyo radio tafadhali, unisikize kwa simu yako.
Nataka nijue kama ame move on na huyo msichana ndio mimi nirudi.
Oh, unataka kujua kama amemove on na huyo msichana ama namna gani ndio uweze kurudi, eh?
Eh.
Lakini nashangaa kwa nini hukumpigia?
Mimi nampigianga simu yake inakaa nini busy, sasa nikaamua nimweka hapo.
Oh, nampigia phone inakuwa busy, kwa hivyo ndio umeamua ulete Patanisho, eh?
Eh.
Haya, zima radio hapo kando tafadhali. Zima radio alafu tunampigia, sawa?
Sawa.
Haya, zima hiyo radio, usiweke radio nikirejea nisipate umeweka radio. Zima radio Lakini usikate simu yako, sawa?
Sawa.
Haya. Unajua Mary anajisikiza kwa radio, ndio maana unaona kuna delay hapo.
Delay.
Badala ya kusikiza kwa simu.
Na sijamuelewa vizuri, maana anasema anataka ku move on ndio ajue kama anarudi. Sasa si.
Ni tu anajikanganya.
Oh.
Anasema anataka kujua kama huyu kijana amemove on kweli ndiye arudi. Kwa sababu yeye anasema anataka kurudi. Na unajua huyu jamaa huenda labda ni wale vichwa ngumu. Huyu mwanadada alimtishia kwamba mimi uchagua mimi ama mpango wako wa kando.
Ama mpango.
Sasa huyu jamaa akasema nimechagua huyu. Huyu akaenda zake. Kwenda zake sasa anataka kurudi.
Yes. We.
Kwa hivyo wacha tumtafute tusikie asemaje. Huyu ndugu anaitwa nani? Huyu ndugu Joseph Mugambi.
Yes.
Tusikie anasemaje.
Radio Jambo Patanisho.
Wacha tujaribu kumpigia Mugambi.
Please enter your password.
Huyu mwanadada vile anazungumza ni kama anataka kurudi kwa huyu ndugu kwa lazima, kwa sababu amekaa na huyu ndugu kwa miaka 5, hata wana mtoto pale.
Thank you.
Lakini Disemba ndio huyu mume wake ni kama alianza kubadilika badilika.
You have dialed the wrong number.
No.
Hebu producer niangalilie hiyo namba kwa sababu hiyo ndio namba ambayo umenipatia. Acha nirudie tena vile imeandikwa. Unless kama alikosea namba moja. Nime dial vile imeandikwa pale. Kwa hivyo
Please enter your password. Thank you.
unajua unaweza kuwa umekasirika mpaka wakati unaandika ile namba unaandika vitu tofauti, lakini acha tuone.
Sio kukasirika.
Maybe mimi ndio nimeandika vibaya, lakini acha tuone. Imeingia. Mugambi.
Yes.
Habari ya leo ndugu yangu. Hello?
Yes.
Uko mahali unaweza ongea?
Hapana, ni kidogo.
Ati?
Niko busy kidogo.
Ni kidogo tu hatukawii. Mimi naitwa Gidi. Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Unanipata Mugambi?
Nakupata.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo. Kuna mwanadada ametutumia SMS hapa anasema Mugambi amekata simu. Hata kabla niendelee.
We.
Sijui ni Mugambi ama ni nani amekata simu. Producer, hakikisha kwamba una confirm hizi simu ziko clear
Please enter your password.
kabla tuendelee. Kwa hivyo acha nijaribu tena.
Thank you.
Tuache tujaribu kumpata Mary tena kwa sababu Mary pia naona simu yake imekatika baadaye. Ili
The number is not answering.
hapa itakuwa ni changamoto. Se namba ya nani huyo Mary Kemunto
Please enter your password.
sasa pia inakuwa busy hapa.
Thank you.
Namba yake tena inakuwa busy. Lakini wacha tupambane tuone kama wataweza kupata usaidizi. Lakini jamaa vile anazungumza huyo
Airtel, jambo. Nambari unayopiga kwa sasa imezimwa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
haya, Mary pia ni kama simu yake sijui imekufa ama imezimwa namna gani. Hii patanisho dhani kama tutaendelea nayo kwa sababu
Kuna mushkil.
ina mukshil. Mukshil. Haya, kwa hivyo hiyo patanisho imegonga mwamba. Sidhani kama tutaweza kuwapatanisha. Lakini nafikiria tu labda tukue na mjadala ama producer atanipatia mwelekeo kama kuna nafasi tunaweza fanya patanisho nyingine, lakini naona time imesonga songa, lakini tutaamua baadaye ikiwa tutaweza kuwa na patanisho nyingine within the time ambayo tuko nayo, basi itabidi tukue na mjadala ambao labda inaambatana na hiyo patanisho baada ya mdusuko mrefu. Poleni sana. Hizi ni changamoto ambazo watu tunapitia wakati wa patanisho, kwa sababu unajua patanisho ni live. Kuna wakati unapata wale ambao unajaribu kuwapatanisha, kuna wakati wawapati, kuna wakati pia kuna shida ya simu.
Kama huyo mwanadada sasa simu yake imezima tena. Yule jamaa pia vile anaongea na sauti kidogo, mara anasema ako busy. Kwa hivyo hiyo ni changamoto za patanisho.
Radio Jambo Patanisho.